Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Sabra pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole leo ameamua kumvaa Sabra, ameamua kumwongelea Sabra Mami the Brand kuhusiana na kile kidoti chake. Watu wengi sana huwa wanajiuliza kile kidoti wanasema huwa kinahama. Leo utakikuta kiko sehemu fulani, unasema kwamba wengine wanasema kwamba huwa sometimes unakuta kiko chini mara kimepanda juu. Sasa huyu hapa leo Juma Lokole anazungumzia kidoti kinaonekana kimehama shavu, yani kimetoka shavu la kushoto kenda shavu la kulia. Wengine shavu la wanasema kwamba sometimes unakuta kiko shavu la kulia mara shavu la kulia, la kushoto. Sasa mimi nikawa nahisi huenda mwanadada huyu Sabra kidoti kipo, lakini kuna picha zingine ambazo anapiga akiwa anajiangalia kwenye kioo. Unajua ukijipiga picha unajiangalia kwenye kioo, maana kile kidoti kinahama. Alafu picha nyingine sababu inakuwa kwenye uhalisia, kama kidoti kiko mkono wa kushoto ukijiangalia kwenye kioo kinakuwa mkono wa kulia kwenye picha hivi ukijiangalia. Yaani wewe ukija ukapiga picha ile kidoti kinahama kulingana na kioo. Sasa Juma Lokole amekuja kuhisi kama inaonekana mwanamke huwa kidoti huwa hana, ila huwa anapaka mapiko si manini yale yaweze kuonekana na kidoti, lakini kidoti hakipo. Sasa kuna mdada hapa anasema kwamba huyu mke wa Sabra, mke mwenzie na Queen Darleen, hivi kidoti kumbe waga anapaka. Mbona sometime ukiangalia kwenye picha hizo kuna picha moja hapa kipo mkono wa kushoto, picha ya pili hapa kuna kipo mkono wa kulia, alafu picha ya tatu kiko mkono wa kushoto. Sasa unajiuliza nini hapa kinachoendelea? Huyu mdada kidoti anawekaga kumbe? Juma Lokole akaja kusema kwamba he, sikuwahi kuwaza wala kufikiria hili swala, akacheka sana. Anasema kwamba du, shikamoo, leo ndo nimejua ukweli wote, kwamba sikuwahi kuwaza wala kufikiria hili swala. Akacheka sana Juma Lokole akasema jamani, shikamoo. Huyu akasema kwamba akili ndogo tu hapo za kufikiria, hicho kidoti ni halisi, ila kwa kuangalia kwenye picha inategemeana na kamera au picha ilipigwa katika engo gani. Anasema kwamba akijipiga selfie kinahama na akipigwa picha na mtu pia kinahama, sababu ni kamera tu, but kidoti ni chake OG kabisa anacho. Acheni wivu nyewe Juma Lokole, vitu vidogo kama hivyo vinakuwa vinawazuzua. Tumia akili Juma Lokole. Wanasema kwamba huyu dada mgeni wa simu alafu anaonekana anafanya kazi saluni. Wanasema kwamba jamani, nishamuona live anacho kidoti, nilimuona bila makeup anacho kabisa. Juma Lokole acha basi kumchonganisha mdada wa watu aonekane kidoti hana. Wanasema kwamba acheni ushamba, kuna kitu kinaitwa rotate, unaweza kuigeuza picha kikahama. Kwa hiyo Juma Lokole, unaona Juma Lokole ni mshamba, hebu acha ushamba basi huo. Wanasema kwamba inategemeana simu anapiga na kamera ya mbele au ya nyuma, ndio maana vinaonekana tofauti tofauti, mara shavu la kushoto shavu la kulia, ila hiyo yote ni kamera. Juma Lokole, na wewe kitu ukijui mpaka unakuja kutuletea sisi. Naona wataalamu wa Insta wamemkosoa. By the way, hata mwenyewe mimi nilikuwa na guess kwenye swala la kioo, lakini pia kwenye simu ukipiga selfie wanasema kama kinaweza kikahama, kunategemeana pia na kamera ya simu, ndio maana kinakuwa kinaonekana kinahama. Sasa Juma Lokole kashangaa kukiona kinahama hama hivi, na watu wakasema kwamba Juma Lokole acha upuzi, na hii issue ndio kama hiyo unakuwa hujui, wakabidi wamueleweshe na watu wametilika maoni yao, wengine wamekubaliana na Juma Lokole kweli huyo kaga ana kidoti chake huwa anakibadilisha, leo anakiweka huku maana yake hana. Lakini wengine wanasema kama alishakutana naye live anacho, unajua vitu kama vile, kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Huyu anasema kwamba halafu ni mshamba huyu mwanamke aisee, simpendi siku hizi, si anakuaga na nini, si ameshapatwa na nini kiukweli, anakuwa ananichefua sana kwa mambo yake anayoyafanya. Anasema jamani, HK hichi kimoja kilokuwa upande wa peke yake ni cha kuchukua kwa simu self, lazima apige picha igeuke, ushamba ni mzigo nyie. Juma Lokole nawe hujui hili swala. Anasema sasa uende dukani kwake ndio utajua, acha kumjaji mtu kama hujui. Huyo kidoti anacho Juma Lokole, na wewe ni mshamba kiasi hiki. Anasema sio kweli, tuulize wenye vidoti vyetu mjini. Tuulize wenye vidoti vyetu mjini. We, inategemeana na unavyopiga picha. Hata mimi changu cha kuzaliwa, ila saa zingine kwenye picha kipo kushoto, halafu saa zingine kipo kulia. Inategemeana na unavyopiga picha hiyo. Kamera ni kamera tu. Kwanza kwenye kamera kuna mtu anapiga picha anatokea kawaida sana, ila kutokana naye ukikutana naye live utanyosha mikono. So kamera ni kamera tu, unaona na mtu live ndio majibu utayapata, ila kwenye kamera it's big no. Wanasema kwamba jamani, huyu dada ni cha kwake kabisa, tena live ni mzuri mno, mzuri hatari kuliko hata dada yako Queen Darleen. Juma Lokole, acha utaila wewe. Sio kwamba tahila moja sasa huyo na kamera ndio yenyewe kazi hiyo kuweka kulia au kushoto. Wanasema wabongo siku hii lini wataelimika? Huyo dada naona akajieleza kuhusu hicho kidoti mpaka kachoka. Kwani simweke na nyie, shida iko wapi? Inategemeana na kamera jamani.
Hata Sabra pia ashawahi kusema hili swala kwamba kidoti chake aliwahi kumuuliza kwamba mbona kidoti kina mama sana, akasema kwamba inategemeana na kamera, kwa sababu kamera sometimes unaweza kutumia kamera hivi kikahama, kikawa mkono wa kushoto mara kikashuka chini, lakini kidoti anacho na watu ambao shakutana naye live dukani kwake pale wanathibitisha, anasema kwamba kidoti kipo. Juma Lokole naye pia inaonekana je kumuona live, ndio maana ameshangaa, anasema kwamba ka leo ndo nimejua, lakini alikuwa ajui kama mdada huyu kidoti chake kwa kinahama. Juma Lokole akamwambia, Juma Lokole acha ushamba. Sasa kwamba hamjui vizuri Sabra Mami the Brand, hicho kidoti cha kulia ndio original na inawezekana hata hiko ulichoona kushoto pengine kageuza tu kamera. Sasa kwamba mie ndio mzuka na huyu dada sina kabisa, mimi Darlene wangu nampenda kuliko. Sasa kwamba mie ndio mzuka na huyu dada sina kabisa, mimi Darlene wangu nampenda kuliko. Hatari, akaandika si Kichina hiki. Sasa acheni kukimbia shule jamani, ili kuepuka aibu ndogo ndogo kama hizi. Hiyo inaitwa sikaandika hapa mambo ya physics hapa, wanafahamia wenyewe, wanajua wenyewe kwa watu wa physics. Nasema seeking capacity ndo iko chini sana. Mbona kujizalilisha kupiga picha, ukipiga picha front camera na back camera mambo huwa yanageuka. Kwa hiyo Juma Lokole acha ushamba. Sema kwamba hata kama anabadilika, kwani wewe inakuhusu nini Juma Lokole? Nasema kwamba inaonekana hata wewe Juma mshamba ushaamini maneno ya huyo dada mchunga mbuzi huko vijijini, alafu unakuja kutuletea na sisi. Hebu kuwa na adabu basi Juma Lokole, tumekuchoka, umbe wako hauna TPS, TBS. Anasema kwamba katudanganya vibaya Sabra jamani, wi hata mimi sikufikiri hivyo, ibtoke kakusaidia kukupa umbea. Wanasema kwamba watu wenzako wanasoma reflection kwenye physics, wewe ulikuwa eti wenzako kipindi wanasoma reflection kwenye physics, wewe ulikuwa unalamba makamasi. Kwa hiyo hiyo imetokea ni into reflection of light. Wanasema kwamba mmesahau alijipiga sasa kama usije shangaa hata shepu ile siku wanajinadi yeye mtoto wa mjini aliweka maana kwenye sherehe hakuwa hivyo. Wanasema kwamba hiyo picha ya kati hapo akajirekodi mwenyewe selfie, hamjui kwamba vitu vinabadilika upande kwa upande kama ukibadilisha kamera. Wanasema kwamba sasa hata kama ni kidoti kwake nyie inawashia nini? Mnafanya surgery mbona na wengine aise. Hayawahusu, mwacheni hata kama sio cha kwake, sio OG. Juma Lokole haiwahusu. Kamwambie dada yako Queen Darleen. Anasema kwamba hapana jamani, Juma Lokole mimi nina kidoti pia, naweza kupiga picha self na ngeuze simu nijipige kwa kamera na nyumba na nyuma nikipiga picha self, mtu akipiga kwa kamera kawaida nyuma zinakuwa tofauti. Hatari sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole. Sijui una maoni gani? Wewe comment section na tuone baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.